Kumsaidia, hebu msaidie hapo balozi.
Kwanza kitu ambacho upande wangu mimi natamani kila kukicha ambacho kinaweza ikasaidia soka letu kupiga hatua ni ongezeko la wadhamini.
Naam ya. Aha, okay.
Ya, kama kutakuwa kuna ongezeko kubwa la wadhamini aidha kwa ligi au katika vilabu, nadhani itachangia kuongezeka thamani kwa soka la wanawake.
Okay.
Naamini kabisa tuliona Opa Clement alifungua kitu kinaitwa Opa Baga pale Sinza Mori. Hiyo yote ni kwa sababu
Hivi ile Opabaga ilikuwa ni ya kwake ile?
ni ya kwake na ipo inafanya kazi vizuri.
Opa Clement mchezaji ule.
Ya.
Kumbe soka la wanawake limeanza kulipa sasa mpaka wanafungua miradi. Project kubwa ile naifahamu.
Linalipa vizuri. Ya, kwa hiyo kama kutakuwa kuna ongezeko la wadhamini, wachezaji watalipwa pesa zao za kutosha kwa wakati. Kwa hiyo kila mchezaji atakuwa na uwezo wa kuwekeza, kufanya biashara na kuilea familia yake kupitia kile ambacho anakipigania hususan katika soka la wanawake. Kwa hiyo mimi natamani siku hizi kuna baadhi ya mechi shirikisho letu wamepigana, wamepambana kwa kweli.
Okay.
Kuna baadhi ya mechi zinaruka kupitia FIFA TV.
Yes, ya, nimeona hiyo tangu wiki mbili zilizopita niliona zimeanza kuruka.
Ya. Ya. Na mchezo mwingine wa jana kati ya JKT Queens na walikuwa ni nani wale?
Wa jana. Niliona pia na wenyewe walikuwa wanaruka FIFA TV.
Ya uliruka live.
Ngoja niingie hapa kwenye Instagram ya TFF na Alliance Girls, sawa sawa.
Alliance, walikuwa Alliance Girls. Ya. Nao pia uliruka kupitia FIFA TV. Kwa hiyo hivyo hivyo shirikisho pia kupitia YouTube channel yao, wao pia huwa wanarusha mechi live. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama kutaongezeka wawekezaji, wadhamini kuja kujaribu kusapoti kitu kwa maana ya soka la wanawake, kuna hatua kubwa sana ambayo tutaipiga na tutasogea mbele zaidi.
Nime uki